Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu tena kwenye kipindi kingine maridhawa juu ya kufahamishana mambo ambayo yanajiri usingizini katika fasiri za njozi kila uchao. Insha Allahu taala leo nikujulishe juu ya fasiri ya njozi mtu ambaye ameona usingizini akiwa anazima moto. Mtu ambaye atazima moto usingizini, tafsiri yake inakwenda katika fitna na mambo ya maisha, fitna za kimaisha na mambo ambayo yanaweza kujiri katika maisha baina yake yeye na watu wengine. Wanasema wanazuoni juu ya fasiri ya njozi hii, maana lazima nizungumze kwa mujibu wa wanachuoni. Leo watu wengi wamekuwa wakiwadhulumu watu na wakiwadanganya ili wawadhulumu mali zao katika pesa na thamani, wakiwadanganya ya kwamba njozi hiyo ni jini mahaba, ni kadha kadha. Hakuna. Njozi ya moto imechukua tafsiri nyingi sana. Leo tutamwangalia mtu ambaye anazima moto, kisha tutatazama njozi yenyewe ya moto kiuhalisia ni nini hasa. Mtu yeyote ambaye ataona amezima moto usingizini, amezima moto kwa mdomo wake, jambo hili lina maana gani? Au ameona moto unawaka akachukua maji kisha akamwaga akarusha kwenye maji, moto ukazimika, ina maana gani hii katika usingizi? Mtu akaamka anaanza kujiuliza ina maana gani hii? Lakini insha Allahu taala leo nikujulishe maana ya njozi hii ni kuzima fitna ambayo itatuka baina yako na watu wengine. Au uliyemuona anazima moto, basi huyu mtu atazima fitna, ataondosha fitna baina ya watu kwa ulimi wake, kwa mdomo wake au kwa mikono yake. Ninapozungumza fitna, nazungumza jambo lolote lile ambalo lenye kusababisha athari mbaya kwa watu, kama vile maneno mabaya, magomvi na kadhalika. Lakini si hilo ikawa ndiyo mwisho wa tafsiri hii. Au inawezekana akaondosha jambo la uzushi, bid'a. Bid'a ni mambo ambayo yameanzishwa alafu yana athari mbaya, iwe katika dini au sio katika dini. Maana watu wengi wamezoea kusikia katika migogoro ya dufu kule, mgogoro wa bid'a. Bid'a wanajua bid'a katika dini tu, basi kuna mambo mengine bid'a katika mambo ya kimaisha pia tunazungumza kama bid'a ni mambo ambayo yana athari mbaya. Sasa basi mtu anaweza akaondosha bid'a au akaondosha mapigano kwa kuona njozi hii. Inawezekana ikawa yeye ambaye amezima au akamuona mtu mwingine anazima. Basi ni julisho kama mtu amejiuliza, nani ataniondoshea fitina hizi? Fitina hizi Mwenyezi Mungu atazifanyaje hizi? Akamuona mtu usiku usingizini, au akamuona malaika, akaona moto umezimwa, basi hii ni ishara ya kuondoshwa fitna hiyo na huyo aliyemuona akizima moto huo. Pia sisi ahlu dua, maduatu, sisi watu ambao tunalingania watu kuelekea katika dini, kama mtu atamuona mwanachuoni akiondosha fitna, basi aende akatake fatwa kwa mwanachuoni huyo juu ya jambo linalomsumbua. Jambo hilo litakuwa limetanzuka kupitia yeye. Na pia sisi ambao tunajishughulisha na majambo ya kuombea dua watu, tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ukamuona mlinganiaji yeye akizima moto, au mwanachuoni yeye akikuondoshea athari ambayo ulikuwa nayo, labda moto unawaka yeye akaja akauzima, basi uende kwake umwambie akuombee dua, inshallah Mwenyezi Mungu inaweza ikawa ndio sababu ya kutakabali dua yako. Mambo haya sio mambo ya mchezo mchezo, ni mambo ambayo yapo real kabisa. Na pia nimzungumze mtu ambaye ameona akizima moto, moto wenyewe ikawa umezimwa.
Kabla yake yeye. Yani amefika sehemu akakuta athari ya moto ulikuwa tayari umekushazimwa, yeye akenda kisha akataka kuuzima ule moto, labda akachukua maji akamwaga pale jikoni au katika nyumba ambayo inaungua au katika moto tu ambao umekushazimwa, sasa jivu limbakia. Nini maana yake? Maana yake njozi hii imechukua fasiri katika jivu linaloruka. Njozi hii itakuwa na maana ya kurithisha shari. Huyu mtu anayeona kwamba yeye amezima moto ambao umezimwa, ameenda kutibua vumbi, maana yake katibua vumbi la moto ambao ulikuwa tayari umekushazimwa, yeye akaenda kuchokoa ile athari kwa maji au namna yoyote ile ya uzimaji. Maana ukishazima vumbi litaruka. Sasa ule urukaji vipi? Sasa ule urukaji tunaufasiri, ule urukaji wa lile vumbi ni urukaji wa fitna, usambazaji na uenezaji wa fitna kwa watu. Ukiona mtu yeyote imekuwa mashaka, nani kasababisha athari hii, huja Mwenyezi Mungu akakuletea majibu kupitia mfumo huu wa njozi. Mmekaa mkajiuliza, nani kasababisha athari hii mbaya ya fitna ambayo imetuka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya dua, labda ulitanguliza dua au baada ya kujiuliza, Allah Azza wa Jalla akakuonea huruma mja wake juu ya fikra hii ambayo imekupata, nini hujui cha kufanya, umehemewa mja wake. Allah Azza wa Jalla akakuletea bishara katika njia ya usingizi, akakujuza, ala, utakujua nani kafanya hivi. Basi Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha usingizini mtu ambaye amefanya hili, akakuonyesha mtu anakwenda kuzima moto sehemu ambayo tayari moto ulikuwa umekwishazimwa. Basi huyu ndiye ambaye yeye amesababisha fitna hiyo. Fitna hiyo kasababisha huyu mtu ambaye amekuja kuzima moto sehemu ambayo moto tayari umekushazimwa. Mtu mmoja alikuja akaniuliza njozi hii juzi juzi hapa, Maalim, nimeona kuna mtu anazima moto nyumbani kwangu, moto ambao tayari ulikushazimwa, nini fasiri yake? Na clip nyingi zimepita nikiulizwa hii. Katika clip zilizopita nimeulizwa swali hili, Maalim, nini maana ya mtu ambaye anazima moto ambao umekushazimwa? Nikamwambia mtu huyu atakuja kukuletea athari ya dhahiri nyumbani kwako katika mgogoro ambao ulikushapita. Akasema tayari limekushathibiti, maana njozi hii ilikuwa ikinisumbua miezi miwili nyuma, nilikuwa naona mtu anazima moto, na huyu mtu kwa moto anaozima nyumbani kwangu kipindi chote hicho palikuwa pana vurugu nyingi sana ambazo zilisababishwa na athari ya tukio lililopita. Kwa hiyo maana ya kuzima moto uliozimwa usingizini, moto umezimwa alafu mtu akaona anauzima tena, basi huyu mtu atatibua athari ya ugomvi katika migogoro iliyopita insha Allahu taala. Na Maalim Jaafar MTAVASSY tena, karibu kwenye klipu nyingine. Usisahau kushare na watu wengine ili wajue habari hii na wao wajue, waelimike kupitia njozi na usingizi. Usingizi unasema, unaleta bishara kupitia malaika sidiqun kila uchao. Mwenyezi Mungu hutujuza habari za maisha yetu insha Allahu taala. Karibu tena na Maalim Jaafar MTAVASSY katika fasiri za njozi. Ukiwa umeona jambo usingizini, comment, sema nimeota kadha kadha kadha. Sisi tutafasiri njozi yako kwa falsafa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na athari za maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ridwanullahu alayhim ajma'in. Pia kama hauja subscribe channel yetu, gonga neno subscribe lenye alama nyekundu hapo, kisha gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata mengine mengi ambayo yanataka watu tuyajue. Watu wanaibiwa na kudhulumiwa kwa ajili ya njozi zao, wakidanganywa, watu wanafanya jimai, wanafanya ngono, basi jini mahaba huyo, wanapeleka pesa kwa watu ambazo hawakuzifanyia kazi. Ni dhulma hii inafanyika, na tumeamua kuiondosha dhulma hii MTAVASSY TV Online kwa ajili ya haya. Inshallah usisahau kusubscribe na kutembelea chaneli zetu nyingine. Tunayo channel nyingine kwa ajili ya mawaidha Katika lugha ya Kiswahili. Tazama Mawaidha Kiswahili, utaona ni chaneli yetu kwa ajili ya kuingiza maonyo mbalimbali. Kule tumezungumza mambo mengi, roho za wafu zinavyokutana na watu waliokuwa hai, kufaa au kutofaa kwa khitma. Tumeona watu wanasoma khitma leo wanaambiwa bidaa haram. Je, inafaa haifai? Tembelea huko inshallah, utakuja kuona kwa dalili, wala si kuongea ongea tu inshallah. Karibu tena katika kipindi kingine na fasiri nyingine za njozi na Maalim Jaafar MTAVASSY.